Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni siku nyingine tena tumefika hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo hapa maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, na tumefika hapa kwa sababu kuna taarifa tumepata kuhusiana na ile ofa ya wajawazito 100 iliyotolewa na taasisi ya Al Hikma Foundation chini ya Shekhe Nurdin Kishki, ambapo hii leo amezaliwa mtoto mwingine. Idadi inakamilisha jumla ya watoto 34 ambao mpaka sasa wameshazaliwa, huku mzazi wa leo akiwa ni mzazi wa 32. Kishki TV tumefika hapa kwa minajili ya kwenda kuzungumza nao, kwa maana mzazi lakini pia muuguzi mkunga aweze kutueleza hali yake kiujumla tangu alipofika na baada ya kujifungua yeye pamoja na mtoto. Twenzetu tukawasikilize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nadhra, ni muuguzi mkunga. Jana mida ya saa 4 usiku tulimpokea mgonjwa wetu Aisha John, anatokea Ilala akiwa kwenye uchungu. Kwenye mida ya saa 11 kamili asubuhi amejifungua mtoto wa kike kilo 3.5, anaendelea vizuri mama na mtoto, bado hapo dini, tunaendelea kuangalia kwa ukaribu zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Aisha Joni, ni mkazi wa Ilala, Ilala Bungoni. Kwa mara ya kwanza hii ofa nimeisikia kutoka kwa mume wangu. Alikuja akaniambia, mke wangu, kuna ofa ya wanawake wote wa Kiislamu aliyoitoa Kishki. Kwa hiyo na wewe utakuwa mmoja miongoni mwa ofa hiyo. Basi tukaja hapa. Kwa ujumla nilipokelewa vizuri, huduma za madaktari wetu ni nzuri, naendelea vizuri mimi na mtoto. Naishukuru sana taasisi ya Al Hikma Foundation chini ya Nurdin Kishki. Mungu alipe kila la heri, wajazie pale walipopungua kwa ajili yetu, na waendelee na moyo huo huo kuwasaidia wamama.
Tabani mtazamaji wa Kishki TV, hayo ndiyo ambayo yamejiri hii leo tena katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo hapa maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Hapana shaka umeweza kumsikiliza muuguzi mkunga, umeweza pia kumsikiliza mzazi akieleza hali yake kwa ujumla. Kumbuka tu hii ni ofa ambayo ilitolewa na taasisi ya Al Hikma Foundation siku ya mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika, mashindano 22 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Na umesikiza vya kutosha, natumai umeweza kufahamu mengi ambayo yamejiri, lakini kubwa umeweza kufahamu pia kile ambacho kimeahidiwa kinaendelea kutekelezwa hapa katika kituo hiki. Sisi hatuna la ziada, tukukumbushe pia mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika yatafanyika katika uwanja wa Uhuru maarufu Shamba la Bibi. Nyuma ya kamera alikuwa Khatibu Jafar, mimi naitwa Mwana Maalim Mashi. Asante kwa kuwa nasi.
Ana watu, anao watu, watu wote twendeni kwa mwenye watu. Ana watu, anao watu.
Anayemjua mwenye watu ni huyu hapa.
Je, mnataka kumjua mwenye watu? Mwenye watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah ana watu wake, tena watu maalumu kabisa. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Quran ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum. Watu wa Quran, watu wa Allah, tuna jambo letu. Ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qurani tukufu Afrika. Kumbuka, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Je, wewe ni katika watu wa Allah? Je, wewe ni katika watu wa Quran? Watu wa Quran, tukutane ndani ya uwanja huu mguu kwa mguu insha Allah.
Wassalamu alaikum.
Nasema hivi, mwenye watu hahitaji kioo kujikagua. Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.